Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Katika jumla ya masala uliyoyauliza ama yanayoulizwa ni msalimie mtu gani na nisimsalimie mtu gani, kulingana na sheria ya Uislamu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuhusu masala ya salamu. Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza, sallim ala man ta'rifuhu wa ala man lam ta'rifuhu, yani msalimie unayemjua na umsalimie usiyemjua. Yani unayemjua mtolee salamu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na usiyemjua pia kadhalika, ili suala la kusalimiana lienee katika jamii, kwa sababu ni suala lenye faida kubwa sana. Suala la pili ambalo lafuata baada ya hapo ni masala ya musafaha, masala ya kupatiana mikono, faida yake na sheria yazungumza vipi kuhusu suala la kupatiana mikono. Masala ya kupatiana mikono katika sheria ya Uislamu imezungumzwa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza iliyozungumzwa ni sheria iliyowekwa kwa kuwa wafaa kumsalimia mtu yoyote illa mraatan, isipokuwa mwanamke ajnabia. Mwanamke ajnabia hufai kumpatia mkono katika sheria ya Uislamu, imeharamishwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Sayyidina Ma'qil ibn Yasar ambayo imepokewa katika At-Tabarani, Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza kwa uzito sana akisema, la an yut'ana ahadukum bimakhitin min hadidin fi rasihi, yani mmoja wenu atomwe na chuma katika kichwa chake, yani apigwe na chuma kwenye kichwa chake, khairul lahu min an yamassa yada imra'atin la tahillu lahu, ni bora kuliko kuushika mkono wa mwanamke ambaye si halali kwake. Na limeendelea hili, limekuwa kubwa zaidi mpaka kuna kupiga na mapambaja. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, mmoja wenu kumpiga mapambaja ama makamama kwa lugha nyingine, yani kukumbatiana, akamkumbatia nguruwe akampaka paka uchafu, ni sahali kwake madhambi yake kuliko kwenda kukumbatiana na mwanamke ambaye si halali kwake. Kwa namna nyingine nilivyozungumza suala hili ni faida yake kwa watu ambao wamehalalishiwa kupatiana nao musafaha, kupatiana mikono. Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, kwa kuwa wakati mtakaposalimiana na mkafanya musafaha, mkapatiana mikono namna hii, basi pale tuhattul atham, yani madhambi hupomoka kwa wale watu wawili kama majani yanavyopomoka katika mti. Namna nyingine nilivyozungumza suala la musafaha ni masala ya heshima. Yani huwezi kumpatia mkubwa wako mkono kama rika lako, yani mtoto wako hawezi kupatia mkono kama rika lake, japokuwa sunna ni musafaha, lakini pana masala ya kuubusu mkono. Masala ya kuubusu mkono ni masala ambayo imethubutu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kadhalika masahaba walifanyiana hayo, kama hadithi ilivyo maarufu ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas ama Sayyidina al-Abbas iko sikukosea, na hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Zubair. Yani imethubutu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kwa masahaba kwamba walikuwa wakitoa heshima. Yule mwambia panda na yule mwambia lete mkono wako nikubusu, akamwambia hakadha umirna an naf'ala bi ulamaina, na yule akamwambia hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti rasulillah, namna hii ndivyo tulivyofundishwa kuwatukuza wanazuoni wetu, na yule akamwambia namna hii ndivyo tulivyofundishwa kuwatukuza ali baiti za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo salamu ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, ni sunna uitoe na ni wajib ala alkifaya uitikie, na musafaha ni sunna na faida yake yapomosha madhambi, lakini usimsalimie mwanamke ambaye si halali yako. Madhambi yake ni makubwa kuliko madhambi mengine yoyote. Afadhali kumshika nguruwe kuliko kumsalimia mwanamke, namna madhambi yake yalivyoelezwa katika Uislamu. Inshallah taala, kwa haya itakuwa imeeleweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallahu khair, khaira jaza.
Akramakallah.